Mwa hivyo, lakini upande wa kina mama kule tunao wakina Glory Tesha wanazo hizo, wakina Tatu Malogu, wakina Fontini Zabron wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kongole kwa wote ambao wanawatengeneza, kongole kwa chama cha waamuzi. Tusisubiri tu wakosee ndio tuwaambie, wakifanya vizuri pia tuwape sifa zao.
Mkuu wa wilaya ya Rorya Chomba Mchopanga yeye anafurahia, lakini pia akituma salamu za pole kwa Halima Bulembo na Mwana FA Tanga kwamba namna ambavyo mlianza ndivyo mlimaliza, sisi tumefurahi.
Na hapa namuona mkuu
Lakini pia wanapendezwa na hiki ambacho kinafanywa na kijana mwenzao na mapinduzi makubwa ya kile ambacho kinafanywa pia na Azam TV.
yuko.
Wa kwanza kuvaa medali watakuwa ni Simba Sports Club.
Yes, wanachukua medali Simba Sports Club. Ni washindani, wameshindana, wameonesha, wamefanya kitu kizuri ambacho kimetokea, na kinachoendelea hapa ni yule ambaye ameshinda ameonekana kufanya vyema zaidi. Mtaja hapo mkuu wa wilaya wa Rorya, lakini yuko mkuu wa mkoa wa Mbeya pia Juma Omera amejificha kwenye Mbeya City, lakini unjano unakuja na kutoka na ukijani, kwa ana furaha tu, jino linatoka mpaka huku.
Pongezi kwa wote Simba Sports Club hao, Victor Akpan ambaye kupata nafasi ya kucheza, Ali Salim, Mzamiru Yassin ambaye aliingia kipindi cha pili, lakini Joash Achieng Onyango alikula mbao full time. Jonas Mkude alianza, akaingia Okra Magic alicheza pia. Kama haitoshi, kuna watu miongoni mwa watu ambao wanaenjoy na kusikiliza vile ambavyo vinaendelea hapa mchezoni. Mmoja wapo ni Clatous Chota Chama ambaye mambo yamekwenda vizuri kabisa na jambo limekamilika kwa mtindo huo. Bernard David Kakolanya, hii ni dabi ya pili mfululizo anashuhudia wavu kutikisika, magoli matatu. Diblo Dibala kichwa chini, haamini anachokiona, lakini ndio hali halisi and that is football. Kwa upande mwingine meneja pia wa Simba Patrick Rweyemamu yuko na sisi uso kwa macho, Zoran Maki na mratibu wa Simba Sports Club. Pembeni pale namuona kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro.
Huyu anaitwa Mtambo huyo.
Mji umetulia, na leo alisema baada ya mchezo kumalizika yeye pamoja na OCS wa Chang'ombe ambaye ni ulinzi na usalama hapa imetulia, Mohamed Manyae, anasema kwamba watu wakasherekee ushindi kwa utaratibu, ukivunja sheria itakuwa vinginevyo.
Yes, na amani ipo.
Ni zamu ya mabingwa sasa wa ngao hii ya jamii, Young Africans kwa mara ya pili mfululizo wakiwa wanaichukua moja kwa moja mbele ya watani wao wa jadi Simba. Ni ya pili mfululizo na kwa wale wale Simba. Inawezekana pia ikawa ni ishara ya kufanya vizuri. Pana shaka mchanyato wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwepo hapa imekuwa ni kitu kizuri cha kuona. Aboutwalib Mshery amekula tuzo, medali yake ile rangi ya dhahabu. Farid Musa Malik, Spanish guitar. Joyce Lomalisa, wengi walikuwa na hamu ya kumuona kwenye dabi leo, lakini hajaonekana. Djigui Diarra akiwa anaondoka bila clean sheet, wavu umeguswa mara moja. Na kwa upande mwingine mfungaji wa magoli mawili Fiston Kalala Mayele. Bernard Morrison alipoteza hii ngao akiwa na Simba msimu uliopita na hatimaye anavaa medali yake leo. Ubaridi ama utulivu aliokuwa nao Nasreddine Nabi unantisha.
Ni kocha ambaye mara nyingi huwezi kumuona kwenye moments kama hizi, na wale ambao wamewahi kuwa karibu, nimewahi kupata ushuhuda wa moja kati ya wachezaji ambao yeye amehudumu kwao. Akaniambia ni miongoni mwa makocha ambao wanakuwaga na pressure sana kwenye michezo hii. Na naona maneno inapigwa, hii ni Kongo, Kongole kwenye vitu kama vile ni kawaida. Huyu ni Bernard Morrison, mchezaji ambaye alicheza Yanga akahamia Simba, amechukua mataji na alichachukua hii ngao akiwa na Simba pia, sio kwa mwaka jana, mwaka juzi kama unakumbuka, wakiwafunga Namungo pale Arusha. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo. So anaichukua tena. Ameicheza mara tatu mfululizo, miaka mitatu mfululizo. Amecheza na Simba mara mbili na kwa mara ya kwanza anaicheza akiwa na Yanga na anaichukua, na aliichukuaga pia akiwa na Simba. Technical staff wa Yanga hawa wanajivunia mafanikio ambayo wamekuwa na muendelezo nayo. Kumbuka wametoka kuchukua tu taji la Azam Sports Federation pale Arusha, wakimfunga Coastal Union.
Na
Mataji yanaendelea na furaha inazidi kutamalaki. Sehemu ya wale ambao wanakwenda kuvaa medali pia yuko rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye awali alikuwa ni mkurugenzi wa uwekezaji pale GSM. Yuko na managing director pia wa shirika la bima Zanzibar ambaye ni makamu mwenyekiti, makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji. Wote kwa pamoja wameahidi makubwa kwenye klabu hii ya Yanga. Ukitoka hapo yuko CPA Mfikirwa, lakini mbunge wa Manonga ambaye pia ni sehemu ya wajumbe ya Young Africans Saif Gulamali, yuko pia na kaimu afisa mtendaji Simon Patrick na watu wengine mashuhuri wanaanzia pale pale aliko mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ambaye amekuwa ni mhimili bila shaka, na wanamalizia kwa Wallace Karia.
Excom
Waandishi wa habari wengi wanasema hana baya, kuna maeneo amegusa kwenye kabumbu. Ukiweka rais ambaye anajitambua kama huyo pamoja na marais wengine wote ambao wamepita, ukichukua waziri ambaye ana hamu kweli na michezo,
Walter Harrison, hili ni zao letu, mimi na wewe, Pascal Kabombe, Kichaka
medali yake ya kwanza Pascal Kabombe ni zao la project maalum ya Azam TV Kwetu House season 2 vipaji na soka.
ya Azam TV. Ya
Alianza kama mchambuzi wa soka pale, akatoka akaenda kuwa miongoni mwa watendaji CEO ngazi ya juu pale KMC, na sasa ni manager wa kikosi cha Young Africans.
tunajivunia CEO.
Ni achievement nzuri, ni kitu kizuri. Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye mtu wa mwisho kwenda kuvaa medali na atanyanyua ngao, lakini inapigwa picha CPA na Milton Univ, kocha wa makipa wa Young Africans.
Yeah. Alikuwa upande wa pili huyu, na alikuwa na kismart kile cha kuchukua zile makombe yote ambayo alimaliza.
Alikuwa Simba pia.
Alivyohamia upande wa pili, kile kismart kimeendelea pia, sababu alichukua FA, akachukua ligi kuu, akachukua Community Shield akiwa upande wa pili, na huku amefanya hivyo, na msimu huu anauanza tena hivyo. So hatujui nini ambacho kitaendelea kwenye ligi kuu, manake 15 tu hapa, utepe ni rasmi umekatwa hapa.
Mwali ni huyu hapa. Mgeni rasmi ni waziri wa michezo Mohamed Mchengerwa akionyesha hivyo kwa mwana mwali asiyefanya kazi na asile, aliyepanda mahindi amevuna mahindi na hatimaye anakabidhiwa rasmi ngao ya jamii, wakiwa ni washindi mara ya pili mfululizo. Ngao ya jamii 2022 ni ya wananchi Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto akijiunga na Young Africans kutoka Coastal Union Mangushi ya Tanga. Kwa mara nyingine tena anapata heshima ya kunyanyua ngao ya jamii. Yanga ni washindi kwa mara ya pili, ya saba jumla, wakiwazidi watani wao wa jadi tuzo moja kwenye ngao hii ya jamii, na wakiendelea kuiacha mbali Azam FC na Mtibwa Sugar ambao waliwafunga wenyewe Young Africans mwaka 2009. James, it is what it is.
Nasreddine Nabi Saad Kawemba wakiwepo pale. Yanga wanaichukua tena ngao ya jamii mara mbili mfululizo, wakimfunga mtani wao wa jadi Dickson Job akiwa na Abutwalib Mshery, vijana zao la Moro Kids. Profesa Madundo Mtambo atakuwa na furaha sana, watoto ambao aliwatengeneza wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwa Yanga hii ni heshima nyingine. Wanakata utepe wa kuelekea msimu wa 2022 2023. Kwetu Azam TV tunasema soka bambam na burudani inaendelea. Wewe ambaye huko nyumbani popote pale, endelea kuwa na sisi, kaa na sisi. Tarehe 15 msimu mpya unaanza, ila usisahau kuna Azam Mka Festival kesho.
Ni kesho uwanja wa Azam Complex Chamazi. Shangwe linaendelea mpaka wilaya ya Mwanga Kilimanjaro. Mkuu wa wilaya ya Mwanga naye Abdallah Mwaipaya ni miongoni mwa watu ambao wanaenjoy hii sangi ndani ndani sana, wanafurahia kuona wananchi wanaruka nayo namna hii. Fiston Kalala Mayele anapewa heshima ya kushika tuzo hii, hakika amestahili kwa hiki ambacho anafanyiwa, kuivaa jezi nambari 9, kufunga magoli yote matatu ambayo yamewapa ngao hii ya jamii Young Africans mara mbili, lakini kwa ukubwa wa namna yake ni starehe, ni jambo kubwa ambalo amepewa wana Yanga na timu yao, ni jambo kubwa ambalo amepewa wawekezaji wao GSM chini ya Gharib Said Mohamed, lakini pia ni kitu ambacho kinaleta heshima kwenye production ya aina yake ya Azam TV kwa ujumla, na wametoa changamoto ya kweli kwa watani wao wa jadi.
Nabi. Yes.
Ni jambo ambalo wanalistahili Ni jambo ambalo walipanda na hatimaye wamevuna.
Yes.
Classic, classic, classic.
Imetukuka, tunapaswa kuitukuza. Production safi kabisa, wananchi wakiwa wanafurahi zaidi, lakini kamera nyuma yake kuna watu ambao wamefanya kazi kutoka majira ya saa 8 kwa pamoja, makameramani wote salute kwao. Kuna watu wa sound, kuna mainjinia, lakini usisahau wachanganya picha, watu wa slomo ndio wanaokuletea picha mbalimbali unazozitazama hapa. Hawa ni Azam TV.
Kwa niaba ya timu nzima, asante sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza matangazo haya ya dabi ya Kariakoo. Timu kwa ujumla ikifanya kazi, lakini kwa upekee sound team, Timo Chelula na Maulid Kidabu, mwandaji wa mchezo huu kuanzia asubuhi mpaka hapa Joseph Mtatiro.
Kichaka.
Jambo limekuwa zuri mpaka hapa lilipokamilika. Mimi ni Under 17 Hashim Ibwe, nilikuwa hapa na sauti ya mamlaka Jane Samuel. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa